Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na moja kati ya story ambayo kwa sasa hivi bwana imeweza kutufikia ni kwamba hizi tuzo ambazo zilikuwa zinatolewa katika vipengele tofauti tofauti na watajwa walikuwepo wengi sana, wakina Jamal Gaddafi, wakina Nillan, Diamond Platnumz, wakina Jadan, wakina nani sijui, wakina Freddy Bugembe na wasanii wengine ambao wanapatikana hapa East Africa, wakina Tanasha na wanani, wote walikuwa wametajwa kwenye hizi East African Fashion of the wanasema East Africa Fashion Award. Unaona, kwa leo sasa yameweza kutoka majibu kwa sababu ilikuwa ni zamani sana, so leo yameweza kutoka majibu na washindi ni hawa ambao tunaenda kukutajia. Ambaye ameshinda Most Stylish Female Host of the Year ni Amina Abdi, yani mshereheshaji kutoka hapa East Africa ambaye anavaa freshi ni Amina Abdi. Lakini vile vile Most Stylish Male Media Personality of the Year, kwamba mtangazaji ambaye yuko fresh anavaa vizuri, huyu amechukua Jamal Gaddafi katika mwonekano wake huo. Kuna Male Fashionista of the Year, huyu kachukua ni Brandon, yeye ndo kachukua Male Fashionista of the Year. Lakini vile vile naona hapa Fashion Photographer of the Year, kwamba mpiga picha ambaye anavaa fresh amewakilisha ni Freddy Bugembe. Freddy Bugembe yeye ndo kachukua, wakina Lukamba wakasome kwanza. Vile vile hapa naona kuna Emerging Fashion Brand of the Year, kwamba brand ambayo inachipukia vizuri hapa amechukua Jux ambaye ni na brand yake ya African Boy, unaona.
Brand yake ya African Boy.
Lakini vile vile kuna hii hapa Most Stylish Male Host of the Year, kwamba kule tumekutajia mwanamke ambaye ni Amina, lakini hapa amechukua MC Luvanda, ndo mwanaume ambaye mshereheshaji ambaye anavaa fresh. Lakini kuna Female Fashion Design of the Year, mwanamke ambaye ni fashion design na mitindo mzuri ni Monica Kansiime.
Mwanamitindo.
Huyo ndo aliyechukua hiyo, na vile vile kuna most stylish huyu tumerudia. Vile vile hapa naona kuna best dressed male of on East Africa Fashion Award, blue carpet, kwamba huyu ni mwana mtu ambaye ametokelezea vizuri katika blue carpet ya East African Fashion Award.
Sana.
Mtu ambaye alikuwa amevaa vizuri ni Nsubuga Roni, Nsubuga Roni. Vile vile kuna best dressed female on East Africa Fashion Award blue carpet, yeye ambaye ameshinda ni Kathy Patra. Huyu ndo alikuwa amevaa vizuri kwenye blue carpet.
Kina Wema hizo tuzo wangekuwa nazo wapi?
Ya kina Wema Sepetu wangekuwepo hapa wangekuwa na peta nazo hizi.
Wangekuwepo wangekuwa wanachukua tuzo zote hizo. Yeah.
Unaona, lakini vile vile kuna Fashion Entrepreneur of the Year. Fashion Entrepreneur of the Year huyu ni Anita Bedri. Anita Berry. Vile vile kuna Most Stylish Female Social Media Icon of the Year, yani Most Stylish Female Social Media Icon of the Year, huyu ni Queen Shina. Ndo aliyechukua Queen Shina. Kuna Female Fashionista of the Year, huyu amechukua Bettina Tiana. Bettina Tiana ndo aliyechukua Most Fashionista of the Year. Lakini vile vile kuna Most Stylish Kid Celebrity Girl of the Year, kwamba mtoto wa kistar ambaye anavaga vizuri, huyo anaitwa Lada Shabel. Lada Shabel, sijui katoto ka nani bwana aka eh?
Toka nani hapo? Au babake haja comment hapo chini.
Lada Shabel. Kuna Most Stylish Male Social Media Icon of the Year ni Juani Nsabie. Juani Nsabie. Lakini vile vile kuna Makeup Artist of the Year, huyu ni Naya Gram. Huyu ndo akachukua hiyo. Lakini vile vile kuna Most Stylish New Artist of the Year, huyu amechukua Grenade kutoka kule nchini Uganda huyu ambaye alizushiwa kwamba anatoka na Zarina Hassan Zanzibar Boss Ready. Kuna Fashionable Music Video of the Year aliyechukua ni Eddie Kenzo. Ndo aliyechukua Eddie Kenzo. Huyu ni Fashionable Music Video of the Year. Lakini vile vile kuna Most Stylish Kid Celebrity Boy of the Year, yeye aliyechukua ni Prince Nillan. Maanake Prince Nillan inabidi akatafuta kakatoto sasa ili waje wafanye kitu, waoane na Lada Shabel. Kwa sababu yeye ndo amechukua Most Stylish Kid Celebrity Girl of the Year na Nillan ikachukua Most Stylish Kid Celebrity Boy of the Year. Au sio?
Yep.
Yeah, congratulations to you Zari the Boss Lady. Uncle Shamte naona hapa amekuja kuweka nguvu, lakini akina Zari wamekausha. Jamani, watu wana roho mbaya.
Kuna Zari watampost.
Vile vile kuna fashion stylist of the year ni Brian Babu. Brian Babu ndo aliyechukua hii hapa hivi fashion stylist of the year. Vile vile kuna Fashion and Designer Training Institute of the Year. Hapa ni MC
And so.
and Soul. MC and Soul. Vile vile kuna hii hapa male fashion designer aliyechukua ni Kaijuka Abbas. Yeah, ndo aliyechukua hiyo. Na most stylish male artist of the year, mtu ambaye anavaa vizuri, msanii ni Diamond Platnumz. Chibude Chibudenga Simba kutoka Mbuga Tandale. Naona hapa Uncle Shamte akaja kuweka nguvu. Yeah, Uncle Shamte anazunguka kwa ndugu zake tu. Kuna hair stylist of the year aliyechukua ni Hair by Ziwa. Hair by Ziwa. Yeye ndo aliyechukua hii hapa hivi inaitwa hair stylist of the year. Vile vile kuna most stylish female artist of the year ni Spice Diana kutoka nchini Uganda, ambaye Diamond wa kike amechukua Spice.
Kwa kiume amechukua Diamond, kwa kike Diana.
Yeah, Diana. Vile vile kuna male model of the year aliyechukua ni Aliet Sara. Huyo ni female, yeah, female model of the year aliyechukua ni Aliet Sara.
Female.
Vile vile kuna Vago Cover Challenge aliyechukua ni mtoto wa Rayvanny Vanny Boy, huyu ni Jaydan Van. Mtoto wa Rayvanny Vanny Boy. Hapa naona kwa Shamte kufika huko kuweka nguvu huko. Ameweka tu kwa Nilani.
Na kwa Diamond.
Bwana watoto wake bwana hao, au sio? Vile vile kuna Mary Model of the Year aliyechukua ni Ali Raymond. Ndio aliyechukua Mary Model of the Year. Lakini vile vile kuna Emerging Fashion Design of the Year aliyechukua ni Emmanuel Kisusi. Huyu ni Image Fashion Designer, lakini yule ni Image Brand.
Brand, yeah.
Yeah, aliyechukua huyu ni Emmanuel Kisusi. Lakini vile vile kuna Most Stylish Female Media Personality of the Year aliyechukua ni Tina Tez. Manake Jamali Gaddafi inabidi aoane na huyu. Tina Tez, au sio? Au nadhani ndo walioshiriki na walioshinda kwenye hizo tuzo ambazo zimetolewa na East Africa Fashion Award, na leo tumeamua kukusogezea kama nani.
Yeah.
Kwa hiyo congratulations to Nilani, Diamond Platnumz, Jamal Gaddafi, ndo tunawajua, Jaden vile vile, ya Jaden Van, vile vile Grenade, kina Dikenzo, kina Lada Shabela, Anita, Queen anaitwa Queen Shina.
Jaden. Jaden, yeah. Kenzo, nani wote.
Vile vile shukrani ziende kwa Kath Patra, Nsubunga, Jux, vile vile MC Luvanda, na wengine wengi ambao wameshiriki lakini hawajapata.
Jux na brand yake pia.
So next time nadhani watapata.
Kwa Diamond anaendelea kuchukua tuzo hata kama sio za uimbaji, kumbe hata kuvaa tu. Sometimes na kwa wasanii unajikuta ana, lakini Jux anatokezeaga fresh sana.
Jux anatokelezea bwana. Sio muonage kwa nini bwana?
Unajua Jux bana anavaa sana, hata kwenye nyimbo zake angalia huwa anatokelezea sana.
Tokelezea sana.
Diamond bana nyota ishagawaka tu bana, fanyeje?
Yeah.
Kashinda. Kwa hiyo mwaka huu bana Diamond kidogo huu mwaka wako upo vizuri, kashachukua tuzo mbili Uganda, kachukua tena hapa East Africa hii kama fashionist stylist kwa wasanii wa kiume.
Yuko vizuri. Yeah. Wa kiume.
Kwa hiyo hongera kwake bana.
Yeah, weka comment yako hapo chini na sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.